Kuna kauli niliwahi kukutana nayo alafu ika make sense sana kichwani mwangu kwa sababu mi pia huwa nakutana nazo hizi kwa wateja wangu. So yeah, ika make sense sana kwamba gharama zangu hazihusiani na bajeti yako, ni kitu ninachokufanyia ndo kinahusiana na gharama zangu. Yani my price based on my talent, not your budget. Sasa hii ni nzuri sana. Wewe unatakiwa kujiamini kwa kile unachokifanya. Sasa kuna huyu kijana mmoja, yeye ni kinyozi, unaambiwa kunyoa nywele tu ananyoa kwa shilingi milioni 2,700,000. Twende pole pole bana, tutaelewana tu. Huyu ni kijana kutoka Los Angeles, mji ambao unapatikana pale nchini Marekani. Yeye ameingia kwenye headlines kwa bei zake kufikia mamilioni kwa kichwa kimoja tu. Kuna jamaa ambaye alimcheck DM ambaye yeye alikuwa ni mteja, alikuwa anataka kunyoa. So alivyomcheck DM, mshikaji ndo akamjibu hizo bei. Huyu mshikaji alimwambia kwamba huyu kinyozi sasa alimwambia kwamba akikufuata nyumbani kwako atakutoza shilingi dola za Kimarekani 350, kama 800,000 na upuuzi huko kwa saa. Kumbuka hiyo ni kwa saa moja tu. Sasa ukiweka gharama za usafiri inakuwa ni dola 100, zaidi ya 200,000 hapo. Alafu ukijumlisha sasa hizo 800,000 pale huku 200,000 inakuwa milioni 1 na upuuzi hapo. Kuchonga mistari, kunyoa ndevu na mtindo wa panki ya chini, huduma hiyo hufanya masaa ya kunyoa kufikia hadi 3 hivi. Yaani sasa kama ndo usumbufu huo mara hivi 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 kama masaa 3 hivi. Kwa ukijumlisha kule ukijumlisha basi unajikuta umedondokea kwenye gharama za milioni 2,700,000. So wewe upo tayari kutoa milioni 2,700,000 kwa ajili ya kunyoa nywele ambazo baada ya wiki 2 zitaota tena? Are you ready? Basi kama upo ready wewe, you can't spend money. Wewe unapenda nini? Kuna watu wanapenda mtindo wa nywele, kuna watu wanapenda viatu, my team is viatu team. Kuna kila mtu na anachokipenda. Kama unapenda kunyoa, kuna huyu kinyozi Los Angeles ukifika pale nchini Marekani anatoza milioni 2,700,000. Are you? Drop your comment there.